Mshambuliaji mpya wa Wydad Athletic Club ya nchini Morocco, Suleiman Mwalimu, ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Fountain Gate FC kwa mkopo akitokea Singida Black Stars, amefanya mazoezi yake ya kwanza akiwa na kikosi cha Wydad Athletic Club. Mapema wiki hii, Suleiman Mwalimu alisaini kandarasi ya miaka 4 kuitumikia klabu hiyo, na tarehe 7 Februari klabu hiyo ilithibitisha kumsajili Suleiman Mwalimu kwa kuposti picha kadhaa za kumkaribisha Mwalimu katika mitandao yao ya kijamii. Wydad wanajiandaa na mchezo wa ligi kuu ya nchini humo, mchezo dhidi ya klabu ya Hassania Agadir, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili tarehe 9 Februari majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Wydad Athletic Club hawako katika nafasi nzuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu msimu huu. Wydad wanashikilia nafasi ya 4 wakiwa na alama 33 katika mchezo wa 19 waliocheza mpaka sasa, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na klabu ya RS Berkane mwenye alama 46 katika michezo 19. Kama kocha Rulani Mokwena atampa nafasi ndugu yetu Suleiman Mwalimu, huenda tukamshuhudia kwa mara ya kwanza akikiwasha huko Casablanca nchini Morocco. Ulikuwa nami Sport Lady Gladio. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kukaa karibu na peji zetu kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.